Youth for youth.
Okoa Kenya.
Asanteni sana. Sisi kama vijana wa hii Kenya au vijana wa hii nchi. Salama sana coaches.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Asanteni sana vijana wa Kenya. Asanteni sana viongozi wetu wa Kenya. Sisi tuko hapa kama vijana wa nchi ya Kenya ambayo tuko na shida sana kwa sababu tumeona juzi Mheshimiwa Gideon Moi ameshikana na William Ruto. But ameshikana na William Ruto, ameshikana na Raila Amolo Odinga, wameshikana na Uhuru Kenyatta. But sisi kama youth hatujaona kazi yote hawa watu wametufanyia. Tumejipata ya kwamba tuko kivyetu kama youth. Hakuna ule mtu ambaye anasimama anatusimamia kama vijana, na hakuna ule mtu ambaye analeta miradi yoyote kuhusu vijana. Sisi kama vijana tulikuwa tunasema ya kwamba mali imefika, lazima tusimame na viongozi ambao wanasimama na Kenya. Youth for youth.
Okoa Kenya.
Tungependa kusema kuambia Mheshimiwa William Ruto ya kwamba sisi kama vijana tulisimama na wewe 2022. Na wewe like now tumeona ya kwamba unatafuta matajiri au tafuti hao wenye ulikuwa na kampenia. Sasa tumepata vijana, tumebaki vyetu, na sisi hatuna kiongozi yoyote hapa Kenya ambaye ana represent vijana. Wanaangalia matajiri, wanaangalia viongozi wengine kutoka dynasty families, wanaangalia wale ambao wanasaidiana nao ili waepuke shida ambayo wako nayo. Hawaangalii kwamba hao wananchi wa Kenya, hao youth wa Kenya ndio waliwapea kura. Sasa sisi kama vijana tumesema ya kwamba tunasimama kidete, tuendelee na shughuli zetu vile kama kawaida. Tumeamua hata kama mtasimama na sisi, lakini tutapenya, tutaona vile tunaweza saidika. Vijana power! Power! Asanteni sana.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Harambee.
Okoa Kenya.
Yes, sisi kama vijana wa kutoka hapa CBD Nairobi tumekusanyika hapa jioni hii ya leo tukiwa na huzuni mwingi sana kwa sababu tumeona it's like our government, they have abandoned us and we are no more recognized in the government of Kenya. Sisi kama vijana we urge our government to recognize us at least. Sisi kama vile watu wanaitwa State House, pia mheshimiwa rais wetu wa Kenya afanye kutuita State House sisi na sisi vijana, atufanyie pia sisi ile vile wanasema juu wanatuliza juu watu roho. Sisi pia vijana tuko na roho na tunataka kutulizwa. Mheshimiwa Rais, tumeona umetusahau sisi, umejenga kwa Masangwenya, umejenga kwa Madynasty family vile mwenzangu amesema, umetusahau kabisa sisi vijana wa chini hapa hivi Nairobi, umetusahau, ni kama we no longer exist. Lakini we urge na tunaomba sisi pia sisi ukifanya miradi, ukisaidia empowerment, ukiweka watu, ukisaidia wamama, wazee, nani, pia sisi vijana utukumbuke. Ni hayo tu na sina mengi.
Okay. Youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Tunataka kuambia rais venye ulikuwa na campaign for 2022. Ulipigania dynasty, ukasema government yako will not allow dynasty. And ukakuja na hustlers. Sahi what you are seeing, una embrace dynasties. Sijui mtoto wa Oburu ako kwa kabineti yako, Raila Odinga yuko ndani, Uhuru Kenyatta yuko ndani, Gideon Moi sahi yuko ndani. And yet we have youths here that have programs that have never been implemented. Meaning if government sits down, hamuangalii kuhusu sisi watu wa chini, mnajiangalia wenyewe. Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
So Bwana Rais, tunakwambia you better shape up or go down.
Harambee!
Okoa Kenya.
Harambee!
Okoa Kenya.
Sisi kama mavijana tumeona tumekuwa neglected in this Kenya Kwanza government, this Kenya Kwanza regime, and we are saying we as youth, we know we have those people who will stand with us, who are youths like us, and we urge every youth that turn out in large masses, register, take out your vote, so that we send this dynasty regime home. Youth to youth.
Okoa Kenya.
Youth to youth.
Okoa Kenya.
This is my message. We urge Sifuna, we urge Babu Owino, we urge those who stand with Gen Z, continue. This war will end if the time for our mission will overcome in 2027 August election. And we are saying this uncouth regime must go. Is Milang Atawan.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
We are very much surprised that the dynasties are collecting themselves. They have decided to use They have decided to select themselves and enrich themselves. I think this nation, we have lost direction because we have seen a group of 5 families controlling this nation. We have a lot of atrocities, bad things happening, and no one is talking about them. William Samoei Ruto, being the head of the government, is not concerned. And one of the things we have noticed, Ruto is not himself. Ruto is in the hands of the West. And we are calling him to leave the West and to report and work for his people. We have seen all sectors are collapsing. Education sector, the lecturers on strike. We are seeing the Department of Health is not functioning. Our CBC students don't even have a direction. Roads are in bad, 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 bad conditions. So I think we are still under colonies. And colonizers are still here with us. Only that the only difference is that they are black. But they are still colonizers. So we need a change in this nation. This change will not come through Raila Amolo Odinga. This change will not come through William Samoei Ruto. This change will not come from Rigathi Gachagua. This change will not come even from Kalonzo Musyoka. These people are the same because all of them were in Moi's government. And they are Moi students or politics, students in politics. They will never do different things from their predecessors. Now he has collected Gideon, Uhuru Kenyatta, Raila Amolo Odinga, and Kalonzo is soon joining them. Because when NADCO report is being implemented, Kalonzo is in. And by the way, why did we need NADCO report when we have constitution? Anything in that NADCO report is in the constitution. We are not here to joke. If this is what the country is for, then we need to go Madagascar way. We need to go Madagascar way because these people will never listen to us. And MPs breaking even the traffic rules and insulting others, which kind of business do they have? They can't wake up early in the morning to report to work. They must be late, sababu wako na special seat somewhere. We are very much annoyed with this government. So what we are calling for, William Samoei Ruto, if you cannot leave the West and work for us, your time is limited. And one thing we are calling you not to do, please don't kill our children in the coming election, because you will lose election. We know you have even planned the reconciliation plan and compensation after our youth are killed on the street. We know you have no votes. And even Raila Amolo Odinga, we are calling you to come out from where you are hiding. We know ODM has gone, popularity has gone down. You have decided to hide so that you can gain your popularity. So I think we have much to say, but time is limited. Ruto is going home.
Jacob.
Thank you very much.
I think I just say one thing. I'll just say one thing about Youth for Youth.
Okoa Kenya.
Okoa Kenya.
Youth for Youth.
Okoa Kenya.
Okoa Kenya.
As a member of Okoa Kenya, we are coming up with an initiative to go all the way to the grassroots level, to collect information, to come up with a manifesto that is people-centered.
Ah, sawa, my number ni. Ah, sawa poa.
We are going to ask all those people at the grassroots level, from the ward level to the county level to the national level, to come up with a manifesto that is people-centered, so that now we can solve this problem. We can have a manifesto that can solve the problems of people of Kenya. Because what we have seen today, and I'm not surprised, that William Samoei Ruto, I knew he's is not going to perform. And today I'm not surprised that William Samoei Ruto can go around and tell us that a Vision 2055 is all about including the dynasties in his government. He told us that he is going to form a government of the hustlers. Today he's going around to include people who we know very well are the dynasties that he fought that time. So he was not serious. He used the youth, akawatumia vibaya, akapigana na madynasty, and then baadaye amechukua madynasty ameweka kwa serikali. So I'm not surprised. And there's nothing more William Samoei Ruto is going to offer. So it is us youth to come out, to speak loud, and tell ourselves what do we need all the way from the ward level to the national level. Kwa hivyo tutatembea around, We'll go to the universities, we'll have the county, what we call them the city hall forums, we'll have the citizen forums, we'll discuss our own manifesto, and then we shall decide who is going to be our president to implement our own manifesto. We don't want a manifesto that is discussed in a boardroom and then brought to us, and then we vote for those people. Later on, we come out to start crying. Yeah. Youth for youth.
Okoa Kenya.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
And lastly, let us go and register as voters. We cannot talk about elections and we don't have a voter. We are not voters. So I'm urging all the youth across the country, go register as a voter. That is your weapon to change your life. Asanteni sana.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Youth for youth.
Mimi nitakuwa mchache sana juu mengi yameongelewa. As a deputy coordinator Bunge la Mwananchi Jeevanjee. My first advice to youth. Youth mmetumiwa sana. Youth mmetumiwa sana. Ruto aliingia, aliwadanganya akiingia kwa government ataenda kutatua shida ya mayouth. Lakini ameingia huko ameenda kutatua shida ya matajiri. Juzi mliona amepatana na Uhuru na Mwili, na Gideon.
Gideon.
The other time alipatana na Raila. The other time walifanya government akitumia Musalia, Wetangula. They have never done anything for Western region. The true. Si ni kweli?
Ukweli.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Sasa mimi nimekuja kukomboa youth kama deputy coordinator la Bunge la Mwananchi Jeevanjee.
Yes.
Mimi nimesema kwamba nitatembea kaunti zote nikianzia Nairobi kwa mkoa youth wa Kenya hii. Kitu ya kwanza nataka kuwa nayo youth, naenda kufanya empowerment ya youth. Na nitaanzia Bunge la Mwananchi Jeevanjee. Naenda kuempower youth ya Bunge la Mwananchi Jeevanjee to make sure pesa iko mfuko zao. Kwa nini nasema hivyo? Juu I have a pain that Ruto alitudanganya akiingia government anaenda kutetea mashida zetu. Yet hajatetea mashida zetu. Ameenda kutetea wale madynasty. Yet akiingia kuja hapa nakumbuka akisema anaenda kutetea ma youth mashida zao. Youth they are homeless, youth they are jobless. Sasa youth wana manyumba.
We are hopeless. We are hopeless.
That's the truth. Wako jobless na wako homeless. Sasa ukitembea hapa Jeevanjee saa 8 utapata youth wamelala kiwanja yote.
Na hopeless.
Is it true? True. Ni kweli.
True.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Mkombozi ni youth.
Okoa Kenya.
Mkombozi ni youth.
Okoa Kenya.
Ule mtu mimi naona anaweza komboa Kenya, the only Caleb Amisi, Edwin Sifuna, Wamuchomba and Babu Owino.
Ndindi Nyoro.
Ndindi Nyoro. Nguvu ya mashinani.
Third force.
Nguvu ya mashinani.
Third force.
Nguvu ya mashinani.
Third force.
Mimi nikasema ya kwamba mimi si ati mimi binafsi. Mimi nataka ule mtu anasikia sauti ya mayouth. Mimi mwenyewe ni youth. Mimi nilichaguliwa kama Jeevanjee kama youth leader. Mimi nimeangalia youth nikapata Jeevanjee imekuwa majority they are youth. Lakini watu wanatumia hiyo youth kuwatumia vibaya. Election imekuwa Jeevanjee, people they are using youth like a puppet. After using them, wanawadump kwa sewage pale. Is it true?
Kweli.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Mkombozi ni nani?
Third force.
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 Sifuna, umekuwa ukitembea kuempower youth. Mimi naomba utembee katika Bunge la Mwananchi Jeevanjee, okoe youth. Youth wapo wako jobless. Youth wako hapo hawana manyumba. Youth wako hapo wamesoma. Tuko na engineer, tuko na ma missionaries.
Hopeless. Hopeless.
Ndio hiyo.
Tuko na wale watu wamesomea journalism, but they are hopeless.
Ndio hiyo sasa. Toboa yote.
We are very hopeless.
Ndio hiyo.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Komboa Kenya.
Youth for youth.
Komboa Kenya.
Youth for youth.
Komboa Kenya.
Third force.
Mimi nakuja hapa kama mtetezi wa wanyonge. I'll be walking all of the country called Kenya. Nakuja kukomboa Kenya as youth.
Wape chai na chapati.
Tatizo kwamba mimi nasema nataka kutoa vijana wawili wa Jeevanjee, nataka kuwapea troli hapa Nairobi County, nataka kuempower.
Good.
Nataka kutoa vijana wawili katika hii. Vijana wawili nataka kuwapea troli, kuempower.
Ndio hiyo.
Nataka kutumia example kama mimi ni maskini, maskini hoi hai, sina chochote wala lolote. Kuna wale wanasema Masangwenya.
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 Masangwenya wamekuwa wanatumia youth vibaya, lakini nataka kutumia example kama hii youth kufanya nini kuempower youth. Youth for youth.
Okoa Kenya.
Youth for youth.
Okoa Kenya.
Mimi nasema asante sana. Mungu bariki vijana wa Jeevanjee, Mungu bariki vijana wa Nairobi, Mungu bariki vijana wa Nairobi County. Asanteni sana. Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe.